Na kamati na bodi ya ligi wameapa adhabu Yanga milioni 12. Mwendelezo huo utaendelea kwa sababu ni mkakati wao kuifanya Yanga siwe bingwa mara 4 mfululizo.
Kweli kweli kweli.
Kama mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, mzigo huo mkimwachia peke yake Engineer Hersi ndio apambane. Nyie hamtaki kwenda kumuunga mkono. Siku ya mwisho wote tutalia kilio kimoja. Ni muda mwafaka mwana Yanga kokote ambao ulipo, eza duniani, eza kokote, eza kama uko Tanzania, nje ya Tanzania, ni muda mwafaka kuungana kuwa kitu kimoja na klabu yenu, kuungana kumuunga mkono Rais Engineer Hersi Said. Hawa waamuzi wameumbwa kuja kuidhulumu Yanga, na leo tumechinjwa hadharani, dunia imeona na wenye mamlaka wameona. Tumepigwa faini milioni 12. Inawezekana mechi inayofuata, mechi ambayo ya Singida, kocha wetu au mtu mwingine akapigwa faini. Kama mtaki kumuunga mkono Engineer Hersi Said, kama mtaki kuunga mkono kamati ya utendaji, wana Yanga kokote, ni muda wa kuunganisha nguvu, tuwe kitu kimoja kupambania klabu yetu. Maadui wako wengi, maadui wako ndani ya kamati ya waamuzi na maadui wapo wengine nje yetu sisi mashabiki. Mmeona waamuzi hawako upande wetu sisi. Waamuzi wamechagua upande kwa ajili ya kuwapa kipande cha huruma na sio haki ambayo wanastahili. Tunaostahili haki yetu hatupewi, tunadhulumiwa kwenye ardhi yetu. Sasa wakiwa wachache viongozi kama nyinyi wanachama na mashabiki hamtaki kuungana, huu mzigo mwisho wa siku lawama zitaenda kwa mtu mmoja. Ni muda wa kuamka mwana Yanga kokote, ni muda kuamka magrupu ya Yanga kokote, ni muda kuamka matawi ya Yanga kokote. Ni muda wa vita. Katika vita usichague silaha, chagua kitu chochote ambacho kitakusaidia kwenye vita. Kwenye vita hatuhitaji maji, kwenye vita tunahitaji silaha ya kivita.
Mwalimu,
Silaha ya kivita ni wanayanga kuungana. Bila kuungana hii dhuluma zitaendelea. Bila kupaza sauti haya malalamiko tutaendelea kupiga kelele. Tunahitaji wanayanga, tunahitaji bodi ya ligi, tunahitaji kamati ya waamuzi wamchukulie hatua Arajiga ipasavyo kama wengine.
Pengine leo Arajiga kachangia matokeo haya.
Mdogo wangu ulikuwa kwa mwisho, nimerudia tena. Nimesema aliyeshinda leo ni Arajiga. Arajiga ndo ameshinda. Ukirudia makosa ambayo aliyofanya, kuna kosa la kipuuzi pale. Mchezaji wa Yanga amechezewa lafu, ametoa kadi ya njano, anataka kumpa sio Mtasingwa sio ya Mduni, sio? Baadaye ile kadi kaja kaweka mfukoni, kaja kumpa Dickson Job, ambaye Dickson Job anasema huyu amejidondosha. Kwa Arajiga ameondoshwa, ameongozwa na miemko. Arajiga manake amenajisi dabi ya Mzizima. Arajiga manake amekosesha ladha watu ambao wanaangalia mpira kiwanjani na kuna vibanda umiza. Arajiga manake ametukana TFF kwa maamuzi aliyochezesha. Arajiga stahili kuwepo. Arajiga anatakiwa achukulie hatua kama mtu mwingine yeyote. Na kuuliza wewe, ndio? Leo Hansi Mabena yuko wapi?
Chukulia hatua.
Hansi Mabena ametoa penalti halali ambao mechi kwa Prison pamoja na Fountain Gate kafungua miezi mitatu. Hao mshasahau nyie watu. Mmesahau? Leo hii mmemuona jana mdogo wenu Omar Mdoe anaomba Simba goli dakika 98. Huyo ndo aliyapa Simba penalti ya mchongo na Dodoma Jiji. Huyo ndo alikuwa ni kamisa mechi ya Simba na Prison. Kakakubali Mbisi avunjwe vidole ili Simba washinde. Na kuuliza Mdoe adundi mtaani?
Vizuri.
Adundi mtaani?
Anadunda.
Kwa maana yake tunavyosema marefari wapo kwa ajili ya kupendea timu fulani, tunaona.
Pengine
Na serikali kama mnashindwa kuchukua hatua mtuambie, kwa sababu watu watakata tamaa kupenda mchezo wa mpira nchi, kwa sababu rais wa nchi anafanya kazi kubwa, hao ambao wako chini yake wanamharibia. Rais, waziri wa michezo Ndumbaro, usikubali. Wewe ni waziri wa michezo. Hao waamuzi wakina Arajiga, wakina Mdoe, waondoeni, wafute. Hii leo watu hawatavutia kulipia kingamuzi cha Azam kwa sababu wanajua tu refari Arajiga, Mdoi ina haja gani kulipia kingamuzi?
Ujinga
Si bora usilipe.
Pengine mwalimu, VAR ingekuwepo ingetatua haya matatizo yote.
Nani?
VAR inahitajika sana
Hapo sio VAR brother. Hapo inahitaji tu mwamuzi afuate sheria 17. Hiyo haihitaji VAR, ni mwamuzi kufuata sheria tu. Yaani wewe unafahamu kama kuna beki wa mwisho, wewe sio beki wa mwisho. Umemshika mtu na paka nyekundu, uliona wapi? Uliona wapi? Uliona wapi? Wewe kuna dabi ya kuangalia wewe. Abdulrazak Hamza kumshika Dube, akuwa last defender. Alipewa kadi nyekundu.
uwanjani.
Tukisema marefari na maelekezo tunakosea. Huyu hakuwa last defenders. Ni last defender alikuwepo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini Arajiga amekuja na maamuzi, amechukua kadi nyekundu amempa.
moja kwa moja.
Na kamati ya waamuzi na kamati ya masaa 72. Wasipofuta hii kadi nyekundu, maana yake tunajua kunakuwa kuna maelekezo ambayo anafanya. Haiwezekani mnaidhulumu timu. Ndio timu pekee ambayo ni kabingwa barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo ni ndoto ya Tanzania. Sio, unanielewa? Tunawaambia waamuzi, tunawaambia bodi, tunawaambia Rais Karia, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunawaambia mwenyekiti wa mashindano Mgoi, hii dhuluma, Mungu akubali dhuluma. Mimi ni msabato safi, nimetoka kanisani. Hii dhuluma, Mungu akubali, aruhusu dhuluma. Leo unadhulumu Yanga, umepigania uhuru. Je, timu ndogo shinda kudhulumiwa?
Ah, zimejaa mama.
Mashujaa hajadhulumiwa, Prison hajadhulumiwa, Dodoma Jiji hajadhulumiwa.
Weka mkono mama.
Kuna timu inapendelewa katika nchi kama Simba. Katika mechi 9 alizocheza, mechi 3 zote Mdoe anachezesha yeye. Au mjui nyinyi watu? Haujajibu swali. Katika mechi 9 alizocheza, 3 Mdoe. Marefari katika nchi hii hamna zaidi ya Mdoe. Mechi zote za mkoa tembea naye, amecheza mechi ya Prison, mechi ya Dodoma, mechi na Mashujaa. Waamuzi wengine hamna. Sikiza mdogo wangu. Tunawaambia TFF, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunajua hii dhuluma ambayo mnaifanya hamtasemewa hapa duniani mpaka mbinguni.
Pengine tutegemea kikao kama wenzenu walivyodhulumiwa.
Sikiza blaza, sisi tunasema kwa sababu tunayaona. Tunasema, tunakemea, tunayaona. Sisi hatuhitaji kupendelewa. Chezesha haki. Fuata sheria 17 tu, au mna mshabiki wa Yanga, mwanachama Yanga atalalamika. Unanielewa? Sisi hatujafungwa magoli na hatujadhulumiwa goli na Mamelodi. Tulalamika. Si unanielewa? Hayo mambo ya kipuuzi hayo wazee achana nao. Wewe timu haina sio mpaka leo nazurura zurura na ofisi wanaisha na sisi bwana mwachana nayo.
Okay, mwalimu.
TFF na kamati na bodi ya ligi wameapa adhabu Yanga milioni 12. Mwendelezo huo utaendelea kwa sababu ni mkakati wao kuifanya Yanga sio bingwa mara 4 mfululizo.
Kweli kweli kweli.
Kama mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, mzigo huo mkimwachia peke yake Engineer Hersi ndio apambane. Nyie hamtaki kwenda kumuunga mkono. Siku ya mwisho wote tutalia kilio kimoja. Ni muda mwafaka.